Afrika ya Kusini yatoa mwito wa kushtakiwa Israeli kwa kutekeleza mauaji ya kimbari. Wizara ya Sheria ya Afrika Kusini imetaka kuchunguzwa na kuhukumiwa Israeli katika mahakama za kimataifa jinai kufuatia mauaji ya kimbari ya watu wa Gaza yanayofanywa na utawala huo wa Kizayuni. Katika radiamali yake kwa mauaji halaiki ya wakazi wa Gaza, Wizara ya Sheria ya Afrika Kusini imesema jinai za Israeli lazima zichunguzwe na mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa jinai bila ubaguzi wowote. Taarifa wizara hiyo imeongeza kuwa vitendo vya maafa vya Israeli huko Gaza ni uhalifu wa kivita kulingana na utambulisho na vigezo vya kimataifa. Hii si mara ya kwanza kwa Afrika Kusini kutoa mwito kama huu. Mwezi uliopita Afrika Kusini iliitaka mahakama ya kimataifa jinai ICC yenye makao yake makuu mjini The Hague kuuwajibisha utawala wa Israeli kutokana na vitendo vyake vya ukiukwaji wa sheria za kimataifa, wakati utawala huo ukiendelea kufanya jinai dhidi ya binadamu katika ukanda wa Gaza. Aidha, mwezi uliopita waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini aliandika makala maalum kuhusu matukio ya Gaza, na katika sehemu moja makala hiyo alisema, tunatarajia hati za kukamatwa wahusika wakubwa zaidi wa jinai za Gaza zitatekelezwa kama zinavyoonyesha sheria za hududi kuu za mahakama ya jinai ya ICC, akiwemo waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Hapa ndo inashangaza, aliyewahamisha watoto kutoka taifa la Ukraine kwenda Urusi ili wasiweze kuangamia katika vita vyake na Ukraine, Vladimir Putin anashtakiwa, lakini aliyeua watoto yeye mpaka sasa mahakama ya ICC ipo kimya. Swali, amefanya sahihi? Kwingineko, wanajeshi 20 wa jeshi la Israeli wameangamizwa Al-Shujaiya, Gaza. Jeshi la Israeli limekiri kuwa wanajeshi wake 20 wameuawa kwenye kipindi cha wiki moja iliyopita katika mapigano kati yao na vikosi vya mukawama wa Palestina kwenye eneo la Al-Shujaiya kwenye ukanda wa Gaza. Kamanda wa zamani wa brigade ya Golani ya utawala wa Kizayuni amesema kikosi hiki kilipoteza robo ya vikosi vyake vya kijeshi katika vita vya Gaza. Daniel Hagari, msemaji wa jeshi la utawala wa Kizayuni, amekiri kuwa katika wakati huu wa vita vikali kati ya wapiganaji wa mukawama wa Palestina na askari wa jeshi la utawala wa Kizayuni huko Gaza, kuna mapigano makali katika ukanda wa Gaza. Ameongeza kusema kuwa lengo letu la kuiangamiza Hamas na kuwakomboa mateka liko thabiti na hatuna chaguo jingine. Hayo yanajiri katika hali ambayo makumi ya wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wameangamizwa katika operesheni ya brigedi za Izzuddin al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu Hamas. Wakati huo huo, Abu Obeida, msemaji wa brigedi za Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, amebainisha kuwa vikosi vya adui vinakaribia kusambaratika na kuongeza kwamba takwimu ambazo adui amezitangaza rasmi kuhusu vifo na majeruhi wake si za kweli. Kwingineko, brigedi za Al-Qassam zinasema takwimu za majeruhi za Israeli si za kweli. Abu Obeida, msemaji wa brigedi za Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, amebainisha kuwa vikosi vya Israeli vinakaribia kusambaratika na kuongeza kwamba takwimu ambazo Israeli amezitangaza rasmi kuhusu vifo na majeruhi wake si za kweli. Kwa mujibu wa IRNA, Abu Obeida amesema Ijumaa usiku, siku 70 zimepita tangu kuanza kimbunga cha Al-Aqsa na taifa la Palestina bado linaendeleza mapambano makali dhidi ya adui. Ameongeza kusema mujahidina wetu shujaa wanakabiliana na jeshi lenye zana za kisasa na hali ya juu zaidi, na kukatika siku 5 zilizopita wameweza kulenga zaidi ya magari 100 ya kijeshi. Msemaji wa kikosi cha Qassam ameongeza kuwa mujahidina wetu wamewalenga wanajeshi waliokuwa ndani ya nyumba na majengo kwa maroketi ya kuharibu zana za kijeshi. Abu Obeida pia amesema serikali ya Marekani imeunda madaraja ya anga kwa ajili ya kusaidia utawala vamizi na kasibu, utadhani unapigana na nchi kubwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Israeli imeendelea kuwazuia Wapalestina kuswali swala ya Ijumaa katika msikiti wa Al-Aqsa. Maelfu ya Wapalestina hawakuweza kuhudhuria swala ya Ijumaa kwenye msikiti wa Al-Aqsa mjini Quds, Jerusalem kwa wiki ya 10 mfululizo kutokana na vizingiti vilivyowekwa na utawala dhalimu wa Israeli tangu kuanza kwa vita dhidi ya Gaza mnamo Oktoba 7. Afisa kutoka idara ya wakfu ya Kiislamu mjini Jerusalem amesema kuwa ni waumini 7,000 pekee ndio waliingia katika msikiti huo ikilinganishwa na 50,000 wa kawaida siku za Ijumaa za kawaida. Afisa huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe Amesema kuwa vikosi vya Israeli vilizuia makumi ya maelfu ya waumini kuingia kwenye msikiti huo ambao ni eneo la tatu kwa utakatifu katika Uislamu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na TikTok ni Rich Voice Official. Asante.